Karibu sana, karibu sana wana JTM, wana Vision Radio, Vision TV na wote wananitazama katika mitandao, wanakukaribisha kwa tangazo maalum kwa ajili ya ibada ya Jumapili. Katika Jumapili hii itakuwa Jumapili ya kupambana na maroho zote za vifo. Maana Biblia inasema kwamba adui wa mwisho ambaye Yesu alisema ataangamizwa, huyu adui anaitwa kifo. Inamaanisha nini? Kifo ni adui. Analeta what we call premature death. Yani kwa njia nyingine ina terminate maisha ya kitu ambacho kinafaa kiishi duniani na kinatoka duniani kabla haijakamilisha purpose yake. Na kwa hivyo Jumapili hii ni itakuwa Jumapili ya kuombea watu ili biashara zao zikaweze kunawiri, zisiweze kukufa, maisha yao isikufe, ndoa isikufe. Yani itakuwa ni kupambana roho ya giza, na hasa hizi roho za kifo huletwa na mashetani ya devil worshippers, ili watu wanatolewa sacrifice kwa njia ya kishetani. Na kwa hivyo shetani huja kuiba, huja kuharibu na huja kuua. Shetani huja kuua. So kwa hivyo Jumapili hii tunapambana na shetani wa kuua. Kwa njia nyingine haimaanishi kwamba watu hawatakufa, hapana. Inamaanisha kwamba kuna kazi Mungu aliwatuma wafanye duniani, na kuna what we call premature death, yani wanakufa kabla hawajakamilisha kazi. Hii inaitwa premature death, ndio tutakuwa tunapambana nayo Jumapili hii. Na katika Jumapili hii itakuwa Jumapili ya special anointing service. Na kwa nini hii anointing? Vile waganga na wachawi huwa wanachanja watu kuwekelea the mark of the beast, the mark of Satan, ili mashetani ku identify watu wao. Pia Jumapili hii nitapaka watu mafuta ili kuwekelea upako wa kuidentify watu wa kiroho, watu wa kumtumikia Mungu, watu ambao Mungu atawekelea mark of protection, mark of blessing, mark of lifting. Na katika Jumapili hii nakwambia watu wote ambao wamefungwa na magonjwa, wamefungwa na laana na uchawi za vifo, yani wamefungwa na umasikini na ufukara wa kila aina, tutasambaratisha kwa jina la Yesu Kristo. Na najua utafunguliwa. Ulikuwa na biashara zikaisha, ulikuwa na kazi ikaisha, ulikuwa na ndoa ikaisha. Na tunapofungua watu kanisani unakuta kwamba wamewekelea pesa ya mtu kwenye kaburi. Wamewekelea nyota ya mtu kwenye kaburi. Yani inamaanisha yani wamefunga na roho ya kifo. Yani wanasema huyo tumefunga na tumesahau, huyo mambo yao imeisha na imekufa. Sasa kwa hivyo Jumapili hii kama vile inasema katika kitabu cha Psalms 107 pale verse 20, 107 verse 20 inasema kwamba Mungu alituma neno likawakomboa, likawaokoa na likawaponya na likawatoa katika makaburi yao. Yani inamaanisha nini? Yani neno la Mungu linatoa watu katika makaburi. Kwa nini kwa makaburi? Unakuta mtu wamewekelea vipawa, nyota, pesa, ndoa kaburini. So kwa hivyo tutakutoa Jumapili hii. Njoo tu, wakati ushatolewa utabarikiwa na utaenda mbali kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo nakukaribisha kwenye ibada maalum Jumapili hii, na najua Mungu atakugusa, Mungu atakukomboa, utabarikiwa, utaenda mbali. Kuna watu katika familia zao, yani kila mwaka wanazika, kila mwaka, kila msimu wanazika. Sasa mpaka wamefika mahali wanaanza kuangaliana, nani sasa ataenda, nani ataenda. Sasa hizi misfortunes, yani hizi vifo za ghafla, yani zimewakera. Kila wakati mnapata pesa ni mazishi. Na kuambia Jumapili hii Mungu anaenda kutamatisha hiyo yote, anaenda kuimaliza kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo njoo tuombe pamoja Jumapili hii, njoo na jirani, njoo na rafiki, na najua Mungu atakubariki, Mungu atakuinua na Mungu atakulinda. Kila mara sisi husema JTM is always more fire. Amen.